Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Ifahamu Dini Yako, na barnamiji kama hini ni barnamiji unique, tofauti na barnamiji nyingine za fiqh. Na moja katika utofauti wake na barnamiji nyingine, barnamiji yetu kama hini ni kueleza rai za wanavyoni tofauti, namna walivyotofautiana, sio kueleza rai moja, la, kama ambayo kwamba ndio sheria ya dini, la. Sisi twaeleza rai za wanavyoni namna walivyohtalifiana katika masala tofauti tofauti. Ninapotaja rai moja huwa ni kama ambaye kwamba naipigia debe rai kama ile, na sivyo hivyo. Ikiwa Imam Malik ni mwanachuoni kama walivyo wanavyoni wengine, ikiwa Imam Shafi ni mwanachuoni kama wanavyoni wengine, ikiwa Daud bin Ali al-Dhahiri naye ni mwanachuoni kama wanavyoni wengine. Kwa hivyo nina haki ya kueleza utofauti wao wa kila mwanachuoni, na wewe una haki ya kujua kila rai ya mwanachuoni, sio rai moja. Jambo la pili katika barnamiji kama hini ambayo ni tofauti na barnamiji nyingine, tunapoeleza rai, wewe ndiye sahibul qarar, yani wewe ndio uchukue decision mwenyewe, sio mimi nikwambie fuata rai hii ya Imam Malik ndio iko sawa, fuata rai ya Imam Shafi. La, wewe ndio uchukue qarar, wewe ndio uchukue decision, sio uniulize mimi rai gani ndio iko sawa, rai gani ambayo iko sawa. Rai zote za wanavyuoni ziko sawa. Kwa hivyo ni wewe uangalie ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako umeridhika na ukakinai na rai kama ile, uchegue rai bila ya mimi. Kila mtu ni bwana, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam sayyid, kila mwanadamu ni bwana, sio shekhe ndiye bwana mimi wa kumfuata yeye, la. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa akili, amempa na moyo. Maadamu umetajiwa rai za wanavyoni na kutofautiana kwao, wewe ndio una decision ya kutegua ile rai ambayo kwamba ulonasibiana na wewe, kwa sababu shekhe anapotoa rai yeye hajui dharufu zako, wewe ndio unaijua dhurufu zako mwenyewe. Kwa hivyo niangalie rai ilonasibiana na wewe, sio shekhe alokutegulia wewe rai. Kwa hivyo kazi yetu ni kuambia wanavyoni watupe maalumat, watuambie rai za wanavyoni, na uamuzi ni wetu wenyewe, sio wao. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mtume Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yako wewe ni kuwakumbusha, wape maalumat, lasta alaihim bimusaitir, wewe kazi yako sio kuwa kontroli. Na unapotoa rai moja kuambia Waislamu, huwa unamaanisha ni kama wataka kuwa kontroli wale Waislamu kwa rai ile moja, na hivyo sivyo. Tuingie katika masala yetu ya leo. Masala yetu ya leo ni kutaja kutofautiana kwa wanavyuoni katika masala ya heidh, ama masala ya mwanamke anapokuwa katika ada yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'anul Karim, aya iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 222, Mwenyezi Mungu atuambia wayasalunaka 'anil mahidh qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidh wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, wayasalunaka 'anil mahidh, na wanakuuliza wewe kuhusu hiyo damu haidhi. Qul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, wajiepushe na wanawake wakati huo kipindi cha hizo ada zao.
Wala taqrabuhunna, wala wasiwakurubie, hatta yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Hii ndiyo aya inayozungumzia masala ya hedhi. Sasa tuwaulize wanavyuoni wetu ahla dhikri, wanavyuoni tunaowategemea, je, waweza kufanya romansi na mume wako wakati wa kipindi cha hedhi? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Twaona katika rai za wanavyuoni kuna rai tatu. Rai ya kwanza ni rai ya Imamu Malik. Rai ya Imamu Malik, yeye asema haifai kabisa kufanya romansi na mume wako wakati wa kipindi cha hedhi, ni haramu, haifai kabisa. Wala takrabuhunna, wala usiwakurubie, usimkurubie kabisa mume wako, asikukurubie wakati wa hedhi, na wewe mume usimkurubie mkeo wakati wa hedhi. Hii ni rai ya Imam Malik, yeye ndo asema kwamba hufai kumkurubia mkeo, hakuna kufanya romansi na mkeo wakati wa kipindi cha hedhi. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafii na kutoka chuo cha Imamu Abu Hanifa. Wao wasema la, yafaa kufanya romansi na mkeo wakati wa ada yake, na wasema kwamba sisi tuna dalili kwenye Sahihi al-Bukhari kwamba hadithi yenyewe inayosema na Aisha yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yubashiruha min tahti al-izar, min fawqi al-izar afwan, alikuwa akifanya romansi na nana Aisha Mtume sallallahu alaihi wasallam min fawqi al-izari, akiwa nana Aisha amejifunga izari. Izari ni nguo ya chini, iwe ni kikoi ama leso, huwa amejifunga leso. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya romansi na nana Aisha hii sehemu ya juu. Kwa hivyo wao wasema Shafiia na Hanafia wasema kwamba waweza kufanya romansi na mumeo wakati wa ada kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya na nana Aisha. Muhimu uwe sehemu ya chini umevaa izar, leso ama kikoi. Na hadithi nyingine ya nana Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakana amlakakum liirabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujizuia, yani zile shahawa zake hujizuia, haingii katika ile sehemu ambayo kwamba imeharamishwa kuingilia. Kwa hivyo amaanisha nana Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu za kujizuia. Kisha nana Aisha akawauliza, wa ayyukum, na nani kati yenu ambaye kwamba anaweza kujizuia wakati huo? Ndio Imam Malik aliposema kwamba haifai kabisa kufanya romansi na mkeo, amaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nani kama mtume, yani nani mwenye uwezo kama huo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana amlakakum liirabihi. Kwa hivyo hakuna anaweza kujifananisha na mtume. Kwa hivyo Imam Malik ndo akasema la, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndo aweza kufanya hivyo. Kwa hivyo Shafiia na Hanafia wawasema wafaa kufanya romansi na mkeo hii sehemu na mkeo hii sehemu ya juu peke yake. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Al-Dhahiri na kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema wala takrabuhunna, hapa hii maana wala musiwakurubie, ni katazo hili la kutomkurubia mkeo. Sio kwamba usimkurubie mwanamke, la, ni usikurubie pale mahali panapotoka damu basi. Hiyo ndio ilokatazwa, usikurubie. Lakini sehemu zozote zote hizo unaweza kufanya romansi na mume wako bila wasiwasi wote, iwe ni juu ya nguo, iwe sio juu ya nguo, waweza kufanya naye romansi unavyotaka. Muhimu usikurubie pale mahali ambapo kwamba panapotoka damu, basi ndio usipakurubie. Kwa hivyo tumekuta rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Imam Malik asema la, hakuna kufanya romansi na mkeo wakati wa kipindi cha ada. Shafiia na Hanafia wao wasema la, waweza kufanya romansi, muhimu uwe amejifunga kikoi ama leso, hii sehemu kuanzia kitovuni mpaka magotini, huku juu waweza ukafanya naye romansi. Dhahiria na Hanabila wao wasema Kukurubia ni usikurubie pale mahali ambapo kwamba panapotokwa na damu peke yake, lakini huku kwengine kote unaweza ukafanya naye romansi bila ya nguo au na nguo, hakuna wasiwasi wowote. Twende kwenye swala la pili. Swala la pili, je, wataka kufanya romansi? Swala la pili, hatta yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala musiwakurubie hatta yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Baada ashamaliza ada yake, je, kumwingilia ama kuingiliwa na mumeo ni mpaka uende ukaoge mwanzo, ama bila ya kuoga waweza akakuingilia mumeo? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri, wao wasema hatta yanqati'a damu lhaid, mpaka ikatike ile damu ya hedhi. Kwa hivyo unapokatika tu damu ya hedhi, aende akaoshe pale mahali panapotoka damu na amwingilie mumewe anavyotaka, hakuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo Dhahiri anasema sio mpaka ukaoge, la, damu hedhi imeshamalizika, ataosha pale mahali panapotoka na damu na aingiliwe na mumeo bila wasiwasi wote, sio lazima mpaka akaoge. Anaosema maneno hayo nani? Ni chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, damu ya hedhi kishamalizika ni mwanamke mpaka aoge ndio yaruhusiwa kuingiliwa na mumewe. Kwa hivyo wao wakataa, wasema lazima aoge mwanzo. Adh-Dhahiri kule wasema la, muhimu ni asafishe pale mahali, sio lazima aoge. Kwa hivyo twakuta rai ni mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Swali la tatu, tuseme mume wako ameshindwa kujivumilia katika kipindi cha ada, akakuingilia wakati wa ada. Je, kuna kafara ama kuna gharama zozote lazima atoe? Imamu Ahmad bin Hanbal asema naam, kuna kafara atatoa ikiwa utamwingilia mkeo wakati wa ada yake. Imamu Ahmad bin Hanbal asema kwamba kafara yenyewe ni nisfu dinari, utatoa nisfu dinar, ambao nisfu dinari ni gharama kubwa hiyo, manake dinari moja ni gramu 4.25 za dhahabu. Gramu 4.25 za dhahabu ni dinari moja. Sasa yeye asema utoe nusu dinari, kwa hivyo ni nusu ya dirhamu 4.25 ya dhahabu ndio utoe kafara, ambayo ni pesa kubwa hiyo. Kwa hivyo yeye asema hiyo ndiyo kafara ya yule anayemwingilia mkewe wakati wa ada. Na dalili hii ametoa kwenye hadithi ambayo hadithi rawahu Abu Daud, iliyotolewa na Abu Daud, hadithi yenyewe an Ibn Abbas, na hadithi yenyewe fihi maqal, kwenye sanadi yake fihi maqal. Nini maana fihi maqal? Maana yake ni baadhi ya wanavyuoni wa hadithi wameidhoofisha na baadhi yao wakaisahihisha. Kwa hivyo fihi maqal, ukisikia hadithi fihi maqal ni baadhi ya wanavyuoni wameisahihisha na baadhi yao wameidhoofisha hadithi kama hiyo. Hadithi yenyewe asema Ibn Abbas asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha waqa'a ar-rajulu ahlahu, anapomwingilia mmoja wenu mkewe, wa hiya haidhi, na mkewe akawa katika wakati wa ada, fa in kana damu ahmar fa dinar, ikiwa damu ni nyekundu ambao ni mwanzo wa damu, fa dinar, huyo atatoa dinari moja. Wa in kana damu asfar, na ikiwa ni damu ya manjano, fa nisfu dinari, atatoa nusu dinari. Kwa hivyo hadithi kama hini ndiyo dalili yake ya Hanabila kwamba kafara ya yule atakayemwingilia mkewe wakati wa ada atatoa nusu dinari. Rai ya pili ni rai ya Shafiia na Hanafia. Hawa wasema kwamba sisi hii kafara ni sunna, ni jambo la kupendekeza, sio lazima utoe. La, wao wasema ni sunna, ukitaka toa, usipotaka usitoe.
Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri na kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema hadithi kama hii sisi hatuifanyii kazi. Mwanzo hadithi yenyewe iko na utata, baadhi yao wasema ni sahihi, baadhi yao wasema ni dhaifu. Kwa hivyo kwa nini tulazimishe tutie taklifu kwa watu kwa hadithi ambayo kwamba hadithi yenyewe mwanzo ina utata? Na kisha vipi tulazimishe gharama kubwa ambayo kwamba itakuwa ni ugumu kwa maskini? Kwa tajiri hana neno aweza kutoa, lakini kwa maskini atatoa wapi pesa kama hiyo? Atalisha watoto ama ataangalia mambo ya kutoa kafara? Kwa hivyo wasema hadithi kama hii sisi hatuitumii, ila mtu kama huyo yeye ni alete istighfar, basi amwombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa alofanya, basi hakuna cha kafara, hakuna cha chochote. Ndugu Waislamu, hizi ni rai za wanavyuoni kama walivyokuwa wao wanatoa rai kulingana na ridhaa za moyo wao na kukinai kwa wao, na wewe pia nayo una haki kuchagua rai kulingana na kunasibiana kwako wewe na kulingana na kuridhika kwa moyo wako na kukinai kwa moyo wako, na una haki kufuata rai yoyote katika rai kama hizi, na rai zote ziko sawa, na hawa wote ndio wanaviona ambao kwamba tunaowafuata katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.